Disemba 22, 2024 kutoka hapa katika wilaya ya Busega mkoa wa Simiyu. Ni mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo hili la Busega na wilaya hii ya Busega, ambao mbunge wa jimbo hili ameweza kutumia mkutano huu kwa ajili ya kuwasilisha taarifa yake ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 hadi 2025. Mgeni rasmi katika mkutano huu amekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa na mjumbe wa halmashauri kuu ya kamati kuu ya CCM Taifa, ambaye ameweza kutoa maagizo mbalimbali kwa watendaji wa vijiji pamoja na watendaji wa kata.
Tuna buffet 15, kila kata ina sehemu yake kwa ajili ya kupata chakula.
Mheshimiwa Waziri Mkuu na mjumbe wa Kamati Kuu, naomba nikupitishe kidogo kwenye miradi ya elimu. Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Mkuu. Ninakumbuka kuna siku moja tulikuwa tunateta juu ya ujenzi wa VETA. Leo niko hapa kwa wananchi hawa, leo niko hapa kwa wajumbe hawa, nikiwa kifua mbele kutamka ujenzi wa VETA utakaogharimu bilioni 1 na milioni 484 sasa umeshaanza kujengwa, na tuna imani mpaka 2026 VETA yetu itakamilika na wananchi hawa wapole wataanza kuitumia kwa watoto wao. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulipokea milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari kule Jisesa kata Imalamate na imeshaanza kuhudumia watoto. Lakini pia tulipewa milioni 384 na laki 5 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi kule Mkula kwa maana ya Masangani. Shule ya msingi Nyamajashi milioni 540, na sasa ni kama miezi miwili tumepokea milioni 584 kujenga shule ya kisasa tena nyingine kwenye jimbo letu la Busega kule kata ya Kiloleli kijiji cha Ijitu itakayohudumia wananchi wa Ijitu pamoja na wananchi wa Ihale. Tumepokea jumla ya bilioni 6 na milioni 400 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya afya katika jimbo letu la Busega, ikiwa ni ujenzi wa zahanati 11 ambazo kati ya hizo 11 tulipewa zahanati 9, kila moja milioni 50, na nyingi zimekamilika na nyingi zimeshaanza kazi na wananchi wanaweza kuzitumia.
Mheshimiwa Songe, mbunge wa Busega, na kupongeza kwa kitendo cha kukutanisha pamoja wanachama cha Mapinduzi wakiwemo viongozi na wananchi wa kawaida hadharani, ili uje useme katika kipindi chako cha miaka mitatu na nusu mpaka minne umewafanyia nini hawa walioridhia wewe kuwa mwakilishi wao. Chama chetu cha Mapinduzi wakati wote kimeendelea kuwa nguzo ya kuwaunganisha Watanzania katika kulijenga taifa hili ambalo linakwenda kuimarika katika kujitegemea kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni. Na haya yanakwenda sambamba na kuimarika kwa umoja wetu ndani ya nchi, amani na utulivu, lakini pia na mshikamano ambao tunao. Sasa hii ni mwezi wa 12, tunaanza mwezi wa kwanza. Tupeleke watoto wetu shule. Tuache kuwapeleka watoto vituo vya mabasi kuuza maandazi, karanga, miwa na biashara ndogo ndogo kama pipi. Mtoto wa Tanzania anatakiwa kwenda shule. Hakuna shida yoyote ile ukimpeleka shule, kwa sababu mtoto huyu leo ameandaliwa utaratibu wa kuanzia chekechea, shule za msingi, sekondari na anakwenda. Lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema anaendeleza na ameongeza elimu bure kutoka chekechea mpaka kidato cha sita. Wewe kwa nini umpeleke mtoto shule? Tunahitaji kuona watoto wa Songe, wa Busega, watoto wake Mheshimiwa Songe wakienda shule wote, kwa sababu baba yao Mheshimiwa Songe anaandaa miundombinu mizuri zaidi kwa ajili yao. Na kwa hiyo watendaji kata, nimeona mmekuja kwa uwakilishi, nendeni mkakutana na watendaji wa vijiji, swala la uandikishaji lipeni kipaumbele. Na mkimaliza kazi leo kuandikisha watoto awali, kwa kwenda darasa kwanza huna shida, kwa sababu unamhamisha tu. Walimu wenyewe watawahamisha wanaofaa kwenda darasa kwanza. Kwa hiyo nendeni mkatekeleze hilo. Lakini pia simamieni mahudhurio ya watoto wetu. Msiwaache wanaamka wenyewe, wanavaa wenyewe, wanaondoka kwenda shule, wewe huna habari. Ni lazima mtoto aandaliwe kwenda shule kila siku. Hakikisha asubuhi amekunywa uji au amepata chochote kile kifuta kwa ajili ya kupasha mwili joto. Alafu amevaa vizuri, aende shule na vitabu vyake, na akirudi fuatilia kama ameenda shule. Lakini pia twende tukasimamie watoto wetu wa kike. Wana changamoto nyingi, wanapenda sana kuwasaidia wazazi kazi.
Tuwape nafasi wasome. Lakini wale ambao hawataki maendeleo ya watoto wa kike, huku tumeshaweka sheria, twende tukasimamie sheria, tukazuie mimba kwa watoto wetu wa shule, wasome wamalize.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.